Mke wa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mama Zuhura Kassim Ali, amesema jitihada zinazoonyeshwa na wanawake wa Kiislamu hapa Zanzibar ni ishara kuwa jamii ya Wazanzibari wanaunga mkono jitihada za serikali za kuleta maendeleo na ustawi wa jamii nchini na zitasaidia sana kujenga jamii iliyo bora.
Nimevutiwa na jitihada zenu za kujikwamua kutoka katika janga la utegemezi kwa kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji mali kwa lengo la kuinyanyua madrasa na kutokana na changamoto mbalimbali zinazoikabili Madrasa Mujtahidun. Ndugu wana madrasa, napenda nikwambieni kwamba serikali yenu inatambua na kufurahishwa na jitihada zenu za kujenga jamii bora yenye ustaarabu na maendeleo, na hii ni ishara ya kwamba jamii yetu inaunga mkono juhudi za serikali za kuiletea maendeleo nchi yetu.
Mama Zuhura ameyasema hayo huko Jumbi, wilaya ya Magharibi B Unguja, alipotoa salamu kwa wanawake wa Kiislamu wa madrasa ya Al-Mujtahidina Jumbi Wandani katika sherehe maalum zilizoandaliwa na madrasa hiyo za kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu wa 1443 Hijria. Sambamba na kuunga mkono jitihada hizo, Mama Zuhura ameahidi kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo serikali katika kutatua changamoto zinazoikabili madrasa hiyo ikiwemo ukarabati wa mabanda ya kusomea, umeme na kuongezwa mtaji wa fedha kwa ajili ya kuendeleza shughuli za uzalishaji mali kwa lengo la kujikimu.
Pamoja na mafanikio hayo, nimezisikia changamoto zenu mbalimbali zinazoikabili Madrasa ya Mujtahidina ambazo ni matengenezo ya chumba ndani na nje, ukosefu wa umeme na kadhalika. Pia nimepokea ombi lenu la maombi ya mtaji wa kuanzisha mradi endelevu kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili madrasa, na pia mmeomba kupatiwa ushauri juu ya mbinu na namna bora za uzalishaji mali utakaotuletea tija kwa madrasa yetu hii. Nami nikuahidini kwamba changamoto zenu hizi nitazichukua na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo serikali tutazifanyia kazi na kuona kwamba hatimaye tunazipatia ufumbuzi.
Mapema kiongozi wa madrasa hiyo Ukhti Siti Omar amewaomba wananchi na viongozi wa ngazi mbalimbali kujitolea kuisaidia madrasa hiyo na nyinginezo, kwani kufanya hivyo ndiyo kuendeleza Uislamu mbele na kuweza kuandaa vyema vijana katika misingi bora ya kufuata kwa ukamilifu mafundisho ya dini ya Kiislamu.